Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada ya leo. Ni ibada njema, ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Ni asubuhi njema njema sana. Nilikuwa naitabiria asubuhi yangu kuwa njema, na wewe najua unaitabiria asubuhi yako kuwa njema sana. Ngoja niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba rehema na neema zako ziwafunike kila anayenisikia na kunifuatilia katika ibada hii za Anza Siku na Bwana. Lakini naomba mkono wako wenye nguvu, Roho Bwana, ukawe pamoja nami asubuhi ya leo ninapoachilia neno hili la ufalme kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Tumekuwa na mfululizo wa siku kama mbili tatu tukiongelea kwa habari ya nafasi ya kila mtu, na tulianza nafasi ya mtu binafsi, nafasi yake kwa Mungu ikoje, lakini pia nafasi ya mchungaji, na tukasema ya kwamba jana tuliendelea kusema ya kwamba mchungaji anazo nafasi mbili kwako. Ana nafasi ya kutamka neno ambalo Mungu ameliachilia kwake, analisema na lile neno linakuwa ni baraka kwako na linaenda kufanyika kwako. Lakini jana tukaongelea kwamba kuna hiyo nafasi nyingine ambayo Mungu anasema na mtumishi ili akufikishie wewe ujumbe, na Mungu husema na watumishi wake. Na leo nataka niendeleze hapo ya kwamba ni kwa namna gani sasa Mungu anasema na mtumishi, ni namna gani Mungu anamsema mtumishi, anatuma taarifa za kwako kupitia mtumishi. Anasema kwa njia nyingi. Unaweza ukaona anasema kwa njia ya unabii, unaweza akaja kwako akasema hili ndilo neno la Bwana juu ya maisha yako, ya kwamba mnamo majira kama haya mwakani utapata mtoto. Sasa tofautisha hizo kauli mbili. Kuna kauli ambayo mtumishi amekubariki kwamba mnamo majira kama haya mwakani utapata mtoto, na mwingine anakuja anasema yeye alikuwa hana nafasi ya kubariki wewe, wala alikuwa hana wazo hilo, lakini Mungu amemsemesha katika ulimwengu wa roho ya kwamba nenda kwa mtumishi wangu huyu mwambie mwakani ninambariki. Na hii unaona kabisa ya kwamba unapotenda yaliyo mema kwa mtumishi, mtumishi anakubariki. Lakini kuna nafasi ya mtumishi, nafasi ya Mungu kumtumia mtumishi moja kwa moja kuja kusema neno la baraka kwako. Nafurahi sana, juzi nimepokea ushuhuda. Kuna mama mmoja alikuja kunitembelea hapa kanisani, alikuwa na changamoto ya mtoto, na ile changamoto ya mtoto ilikuwa inamtesa kwa muda mrefu, ilifikia kipindi hadi inaharibu mahusiano ya yeye na familia yake, kwa sababu wapo watu ambao hawamjui Mungu katika familia, wanaanza kuuliza mbona mkwe hazai, mbona hivi, na akaitwa majina yote, mbona tasa sijui hivi na mambo mengine kadha wa kadha. Na nikatamka neno juu yake ya kwamba kwa jina la Yesu mnamo majira kama haya mwakani utaenda kupata mtoto kwa jina la Yesu. Sikupata muda wa kusikia sauti ya Bwana kuniambia niseme hivyo, lakini nilijua nilitumia ile nafasi yangu kama mtumishi wa Bwana niliyezibeba baraka za Mungu kutamka na Mungu afanye. Na namshukuru Mungu, zimepita siku mbili tatu sasa amenitumia taarifa ya kwamba amepata mtoto wa kike. Manake baada ya muda tu akapata ujauzito na sasa amepata mtoto wa kike. Juzi nikamtania nikamwambia huyo ni mtoto wa madhabahuni kwa sababu alipatikana madhabahuni. Kwa hiyo hizo ni baraka ambazo ziliachiliwa kwa yale mafuta ambayo Roho wa Bwana ameachilia ndani yangu, ninaweza kutamka. Sasa nafasi hii ya mtumishi huwa inabebwa. Hii sasa ni semina ya watumishi, sasa sio semina yenu pia, lakini semina ya watumishi. Kama mtumishi unanisikiliza, hii nafasi ya kitumishi huwa inabebwa pale ambapo mtumishi umesimama vizuri na Mungu. Mtumishi umesimama vizuri na Mungu. Lakini wacha leo niendelee kwenye ile nafasi ya jana tuliyoiachia pale, kwamba nafasi sasa ya mtumishi kusikia kutoka kwa Mungu alafu kukuletea taarifa. Kusikia kutoka kwa Mungu na kukuletea taarifa ya kwamba ninasikia ndani yangu Roho Bwana ananituma niseme 1 2 3, kama Hezekia alivyopewa taarifa kutoka kwa Isaya. Kwa zile ni taarifa ambazo Mungu anaachilia kwa mtumishi. Mtumishi anakuwa hana control nazo, yani hana negotiation na wewe ambaye amekuletea. Hauwezi ukamwambia sasa mtumishi nakuaje, mtumishi sema neno basi. Atasema hapana, siwezi nikasema neno, labda nirudi kwa Bwana, Bwana akaseme na mimi tena kinyume na hicho ambacho nataka wewe kifanyike, ili Mungu abadilishe matokeo huko juu.
Kwa sababu hiki kimetoka kwa Bwana. Kwa Bwana ataenda kukibadilisha. Kwa hiyo tuombe. Wao mnakaa, mtumishi naye anaomba, Mungu tunaomba lile kitu ambacho umekiachilia kwa ndugu huyu, tunaomba Roho wa Bwana ingilia kati basi, mrehemu, msamehe, msamehe Mungu, msamehe, ili Mungu abadilishe matokeo, kwa sababu mtumishi ametumwa tu kwako, ametumwa tu kwako. Na hii ilitokea, kuna binti zangu hivi wawili watatu ambao pia Mungu anasema na mimi nao sana juu ya maisha yao. Of course wamerudi nyuma, walikuwa wako moto sana tulivyoanza haya magrupu, walikuwa wako moto sana sana, hata kwenye ibada ikitolewa atasema amina, nimepokea, na unaweza ukaona kabisa ile pokea yao inatoka ndani ya vilindi vya moyo wao, sio kitu cha kutengenezwa, ni kitu cha ndani. Sasa sijajua nini kimetokea, wamerudi nyuma. Kila siku nimekuwa nikiwatumia ujumbe, Roho wa Bwana ananiambia nikuulize tatizo liko wapi. Sio mimi nauliza tatizo liko wapi. Ni Roho Bwana ananiambia niwaambie tatizo liko wapi. Wanaweza kunijibu mimi ama wanaweza kwenda moja kwa moja kwa Baba na kusema, Mungu umemtuma mtumishi wako aje aulize tatizo liko wapi. Lakini Mungu, katika jina la Yesu, tatizo lipo kwenye tamaa. Mungu, nimeanguka katika uzinzi. Mungu, nimefanya hiki. Mungu, una uwezo wa kwenda moja kwa moja kwa Mungu, ama unaweza ukamwambia mtumishi, mtumishi, kuna changamoto hii na hii, tusimame pamoja. Hakika alichokutuma Mungu uje uniulize ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo unakuta sasa mtumishi anasimama na wewe kwa ajili ya kile kitu ambacho ametumwa kwako kuja kukwambia, mbona kuna 1 2 3 hakijakaa sawa. Sasa hiyo ni nafasi ya mtumishi. Lakini sasa hizo ni nafasi mbili za mtumishi, kwamba mtumishi anaweza akakuletea neno, akaachilia neno sawa sawa na zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwake. Lakini pia anaweza akaja kukuletea ujumbe ambao ameletewa na Mungu. Sasa ninaomba nitoe angalizo katika hii nafasi. Usiguse masihi wa Bwana. Nini maana ya masihi wa Bwana kibiblia? Mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Kama Daudi alivyopakwa mafuta kwa ajili ya kazi, Daudi ni masihi wa Bwana, amepakwa mafuta. Yesu Kristo ni masihi wa Bwana, alikuwa na mafuta, ameachiliwa mafuta. Na watumishi wengine ni masihi wa Bwana kwa sababu neno maana masihi wa Bwana ni aliyepakwa mafuta, anointed, ambaye amepakwa mafuta. Sikia, naomba nikupe angalizo. Usije ukamsema vibaya mtumishi awaye yoyote, wala kushirikiana na mtu yoyote anayemsema vibaya mtumishi. Ninajua watumishi tunaweza tukawa tuna changamoto zetu, tuna mapungufu yetu, tuna udhaifu wetu, kuna mahali popote pana udhaifu, lakini never usisimame na kumsema mtumishi, kwa sababu hiyo sio nafasi yako. Kwa sababu Mungu anaweza akasimama kinyume na wewe. Nitakuja kueleza vizuri hii. Tunaangalia ile story ya Miriam, tunaongelea na Harun na Musa. Musa alikosea, halafu hawa bwana wakasimama kinyume, wakaanza kumsema Musa. Wakamwambia Musa, sikia, tuna uwezo wa kukusema. Kwani kitu gani? Kwani si ukweli umekosea kwenda kuoa mataifa? Kwani si ukweli kanuni za Kiyahudi hazisemi hivyo? Kwani si ukweli umetoka nje ya utaratibu wa Mungu? Kwani wakasema hivyo. Mungu akawaambia, sikilizeni ninyi mnaomsema Musa mtumishi wangu, ni ukweli amekosea, lakini sikia, ninyi mnasikia tu kwa habari zangu na taratibu zangu, lakini Musa ninaongea naye. Kwa hiyo wale watu wakapigwa ukoma, hata kama walichokuwa wanamsema Musa kilikuwa ni sahihi. Sasa mimi sijui, lakini yamkini umepitia wachungaji wengi huko nyuma. Yamkini umeshapita kwa wachungaji watatu, wanne, watano, na wengine yamkini walikuumiza mioyo moja kwa moja, sio ulisikia habari zao, walikuumiza moyo moja kwa moja. Yamkini ulienda ukawasema vibaya. Sikiliza, hata kama walikosea, kaa kimya, funga mdomo wako kimya ili kuwa salama. Unapomsema mtumishi wa Mungu vibaya, unaruhusu magonjwa ndani yako, unaruhusu laana ndani yako, unaruhusu uharibifu ndani yako. Haijalishi ulichokisema kilikuwa ni sahihi, lakini Mungu anasimama kinyume na wewe, kwa sababu Mungu anamwadhibu mtumishi kwa njia yake. Hiyo vita sio yako, hiyo vita sio yako, hiyo vita ni ya Bwana. Sawa sawa na wewe mtumishi unayenisikia leo, tunaona kipindi cha Agano la Kale kulikuwa kuna nafasi ya mtumishi kuweza kumlaani mtu. Unakuta pale Elisha anatoka anapita zake, kuna jamaa wakaanza kumdhihaki, wakasema, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Wanamsema hivyo, paa wewe mwenye upaa. Sasa kipindi wanasema hivyo, utaenda kusoma Wafalme kule utaelewa hichi ninachokiongea. Wafalme wa Pili pale utasoma.
Ni sura ile ya 4 ya 3, soma hadi kuelekea 5 kule. Anasema paa wewe mwenye upaa. Biblia inasema Elisha akageuka akawalaani wale watu kwa jina la Bwana, alafu dubu wakaja wakawatafuna wale jamaa, mifupa yote katafunwa. Kwa sababu gani? Walikuwa na uwezo wa kulaani. Ni kipindi cha Agano la Kale, lakini kipindi cha Agano Jipya tunapewa taarifa mpya ya kwamba sisi hatutakiwi kulaani, kwa sababu anayelaani, anayeadhibu ni Mungu. Ipisheni ghadhabu ya Bwana. Sasa kupitia hilo neno hatuwezi tukasema nitasimama nikulaani. Kuna watu wanawalaani wa mshirika wao, eti amehama tu kanisa, ameenda kanisa jingine la wokovu. Sio ameacha wokovu, kahama tu kwenda kanisa jingine, anaanza kumwambia na kulaani zile laana zote za Agano la Kale zikujilie wewe. Wala usiogope mtumishi aliyekuambia hivyo, wala usiogope. Hiyo laana haiwezi kukujilia, kwa sababu laana inamwendea mtu pale inapotoka kwa utaratibu. Anayelaani ni Mungu. Kazi yetu sisi ni kubariki. Sisi tulio ndani ya Kristo Yesu, laana zote zilifutwa kwa damu ya Yesu. Sisi kazi yetu ni kubariki, ni kubariki, ni kubariki. Anayesababisha laana kukunyosha wewe unaenda kinyume na mtumishi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi watumishi haturuhusiwi kumlaani mtu kwamba nakwambia utalaaniwa, nitakutamkia neno la laana hapa, alafu na mtu mwenyewe pasipo kuyajua maandiko anasema Mungu wangu mtumishi ananilaani. Hapana. Sikiliza nikwambie, ogopa mtumishi ambaye umemfanyia kitu kibaya akakaa kimya, ameipisha ghadhabu ya Mungu ikujilie. Hapo huyo ndio balaa, kimbia kaombe toba. Lakini yule aliyekulaani kaingia vitani mwenyewe, Mungu amekaa pembeni. Na huo ndio ukweli, hiyo ndio injili isiyogoshiwa. Hata mimi nikikwambia na kulaani leo, sina mamlaka kukulaani, lakini laana yangu itakuja endapo nitakaa kimya, nitulize, nisubirie ghadhabu ya Mungu ikujilie. Hapo ndio nitakuwa nimekulaani kinamna nyingine, kwa sababu nimekaa kimya na kukubariki. Mungu, ninaomba mrehemu huyu mtoto, hata kama ananisema vibaya, licha ya kwamba ninamhudumia kila siku. Mungu, ninaomba usiikumbuke dhambi yake hii, mtakase Bwana, muoshe Bwana. Yaani hiyo ndio laana kubwa kwako ninapokubariki. Ndio maandiko yanavyosema. Anasema wabarikini. Kusoma Warumi nasema pale, tunapokubariki wewe tunaruhusu ghadhabu ya Bwana. Makaa ni sawa na kumpalia mtu makaa ndani ya juu ya kichwa chake, umempalia makaa kwa sababu nimekubariki. Kwa hiyo mimi ninapokubariki wewe unayenisema vibaya, ninamaanisha ya kwamba ni unaipisha ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ni zaidi ya laana. Kwamba nikuulize kitu kimoja, Biblia inavyosema hivi, laana kutokumheshimu mzazi wako. Yule mzazi wako yuko rohoni sana mpaka kutamkia baraka. Mzazi wako anaweza akawa mlevi, mnywa pombe, anashinda kilabuni, anatukana, anafanya hivi, lakini ukimwendea vibaya, laana inakujilia. Anayelaani sio yule mzazi wako, ni Mungu, kwa sababu ndio maandiko yanavyosema, baraka zipo kwenye kumhudumia mzazi wako. Kwa hiyo kama ulikuwa unamfanyia fanyia vibaya mzazi, ukasema atanilaani gani? Kwanza mzazi mwenyewe mlevi, laana hiyo itakupata tu, kwa sababu anayelaani sio yule babako au sio yule mamako. Anayelaani ni Mungu, sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Hata sisi tunatakiwa tuwabariki ninyi. Hata mkitutendea mabaya, mkitusema vibaya, tunawabariki. Kama wewe umekuja mimi kanisani kwangu, unakuja kimya kimya, unaondoka kimya kimya. Ukiondoka hasikufuatilii kwamba kwa nini umeenda kanisa jingine. Si una uhuru wa kuabudu mahali popote, imradi hujaacha wokovu. Kama umeacha wokovu ndio nitakufuatilia, lakini siwezi nikakufuatilia tumetoka kanisa moja linalohubiri habari za ufalme wa Mungu, umeenda kanisa jingine zinazohubiri habari za ufalme wa Mungu, alafu eti nakwambia huko uliko utalaaniwa, eti kisa umehama huku nje ya utaratibu. Si kweli. Kama ulishawahi kwamba eti ulihama nje ya utaratibu kwa hiyo utalaaniwa, hizo habari sio za ukweli. Ni vyema kuaga, ni vyema kuaga, naomba unielewe, ni vyema, lakini sio laana, sio laana. Ila shida iko utakapoacha wokovu. Lakini kama umeenda kanisa jingine, ni vyema kuaga. Usiondoke kwa ugomvi, ondoka vizuri. Lakini kama umeondoka vizuri eti kisa hujaaga, eti ndio laana zikuambate, hapana, si kweli. Mungu akubariki, najua utakuwa umenielewa vizuri. Asante kwa kunisikiliza na naamini utayaishi haya. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya watumishi hawa ambao wananisikia. Ninaomba Bwana ukaachilie baraka kwao, Wakatembee kwenye baraka za kumiminika, wakatembee kwenye ishara na ajabu, miujiza, ishara ziwafuate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaibariki siku nzima ya leo, ikawe ni siku ya baraka kwao, ikawe ni siku ya kuinuliwa kwao. Namkemea kila adui anayotaka kuingia na kuleta uharibifu katika maisha yao. Baba, katika jina la Yesu ninatamka baraka pia hata kwa ajili ya partners wetu wanaosimama kwa ajili ya kuifanya hii huduma isonge mbele. Baba, ninaomba partners hawa ukawabariki na kuwainua, ukaachilie rehema na neema kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Barikiwa sana.